Hello guys, this is SMB from Safina Traders na hii ni short recap ya trades ambazo nimechukua leo ambazo zimeniingizia zaidi ya dola 900, na sasa hivi bado kuna trade hii ambayo iko open, bado sijaifunga. Nitaifunga itakapofika target au kama itafika kwenye loss ambayo ninaweza nikaikubali nitaifunga. Anyway, so leo nilianza vipi trade zangu? Nilianza trade zangu kwa kuangalia scanner yetu ya trading terminal. Hii ni scanner ambayo kila siku naitumia kuangalia stocks ambazo zimefungua high katika siku husika. Mfano kwa leo stock ambayo ilikuwa juu ni hapa BIAF ambayo ilifungua na asilimia zaidi ya 100, sasa hivi imeshuka. Lakini stock nyingine ni hapa AQMS ambayo bado niko na trade sasa hivi, naona ina potential ya kuendelea kunipa hela kwa siku ya leo. Kwa baada ya kufungua scanner yangu kama unavyoona leo tarehe 26 mwezi wa 9 2025, nikaweza kufungua chati yangu na kuangalia opportunity. Na kama ambavyo kawaida huwaga napenda sana opportunity za kushort, na opportunity za kushort huwa zinajitokeza pale ambapo stock imepanda juu kwa kasi sana ndani ya muda mfupi. Na utaona hapa imetoka dola sita, dola sita na senti saba all the way mpaka karibia dola saba, dola saba na senti ishirini. This was very very fast. This happened very fast. Kwa most of the time when there is such a move, basi utakuta price ina drop kule ambako imetoka, na hicho ndicho ambacho kilichotokea. Kwa price ilivyokuwa huku juu, baada ya kuwa imemove very fast na ikaweza kuishort share, nadhani ilikuwa 500 mara ya kwanza. Nimeingia small size. As always, you protect your capital, you build your daily buffer, then you nani unaingia stronger zaidi. Kwa nikaingia na share chache, umeona. Baada ya kuingia na share chache nikaishort, ikaporomoka. Angalia kutoka 6.97 all the way mpaka 6 point something. Kwa nikiangalia hapa trade yangu ya kwanza BIAF nilianza kusell, of course ilikuwa share 300 kama unavyoona hapa share 300 6.96, nikaja kucover at 6.07, nikawa nimechukua almost $300 trade ya kwanza. Then nikaingia trade nyingine ndogo share 200 hii hapa, niliingia hapa nilishort at 6.63. Baada ya kuishort hapa ukaona jinsi ambavyo imedrop, umeona. Nikaja kuchukua faida yangu huku, nikawa nimepata faida nzuri tu ndani ya siku. Then nikaendelea kutrade kidogo kidogo, BIAF ikaendelea kunipa faida nzuri tu. Kwa hivyo kiujumla BIAF ilinipa jumla ya faida ya zaidi ya dola 500, 600. Stock nyingine ambayo nilitrade na mpaka sasa hivi bado kuna trade nimeifungua sijaifunga ni AQMS. AQMS ilileta opportunity kama kawaida ya kushort ya kichati ya dakika 5. AQMS kama ambavyo unaona chati yetu, utaona hapa trade ya kwanza nilishort hapa ilikuwa ni saa 4 na dakika 15 kwa saa za Eastern Standard Time, saa east side ya New York, New York time, east side ya, I mean ya USA. Kwa this was Eastern Standard Time. Nikashort hapa kama ambavyo unaona, nikaja kucover hapa short, nimecover, nikashort tena ikafanya massive drop, massive sell off, nikaja kucover, nikashort, nikacover, nikawa nimechukua faida nyingine nyingi tu, ambapo nilifunga na almost dola 300, 400 au na ziada, sikumbuki vizuri. Lakini kiujumla katika siku ya leo, katika hizi trade mbili ambazo nilizichukua, ikawa imeweza kunitengenezea zaidi ya dola 900 ndani ya muda mfupi sana. Na hii hapa trade yangu ya mwisho ambayo nataka nifunge leo siku, nikasema ni short, ilikuja kwenye profit mpaka dola 140, 160, lakini sikuwa nimeifunga. Na sasa hivi unaona hapa ipo profit dola 40 inacheza cheza. Kwa nitaangalia kama ni hold, najua itashuka tu mwisho wa siku, au naweza nikaifunga hapa ili niweze kufunga ofisi na kuweza kurudi nyumbani kufanya shughuli zingine za kifamilia. Kwa these were my two trades, I mean my two stocks ambazo nilizishort leo, na kama ambavyo nimekuonesha kwenye scanner yetu ya trading terminal niliziona na bado zipo zinaonekana, BIF, AQMS, INDP imeapia sasa hivi nayo inaweza ika present opportunity, inaweza nikaicheck. Na pia hata ukifungua home ya trading terminal, Ukifungua home ya trading terminal pia itakuonyesha hapa stock ambazo kwa siku hiyo husika zimefungua juu. Mfano hapa inakuonyesha BIAF, MRM, INTC, WAI, Open, CIFR, all these stocks zime open high, most of them, na wanasema biggest volume pre-market. These were the stocks ambazo zilikuwa na volume kubwa wakati wa pre-market, kwa hiyo zinaonekana hapa. Kwa mimi nikishafunguaga trading terminal yangu, naangalia hapa stocks zipi zimetokea, naenda kwenye scanner, nafanya confirmation. Baada ya hapo naenda kwenye chati zangu kuweza kuangalia opportunities za kuingia trades. Asante na kwaheri.